Yake, jinsi Mungu alivyomwokoa, lakini hata jinsi Mungu alivyomwokoa yeye mwenyewe nani? Yakobo, akamfundisha. Na ndiyo maana hata Yakobo alipoenda utumwani Misri, Yusufu alipoenda utumwani Misri, bado alibaki kuwa mwaminifu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Msingi uliwekwa akiwa mtoto, akiwa mtoto. Jambo la mwisho nimalize hapo. Katika malezi yenu mfanye mtoto awe rafiki yako. Mwambie jirani yako, mfanye mtoto wako awe rafiki yako. Unajua kuna wazazi wengine anafikiri vile akisogea tu mtoto anakimbia anaenda kulala ndio sifa. Mfanye awe rafiki Ukimfanya awe rafiki yako atakwambia mambo yake yote.
yako.
Kila uchafu atakaoambiwa huko atakuja akwambie, unajua dadi, unajua kuna mtu fulani ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe unamwambia mwanangu, huyo ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukinyamaza, ukiona umemfanya yani kama kasimba akisogea tu chumbani anaenda kulala, atafundishwa na wakina mama. Unakuwa na mtoto wako, binti yako wa kike, eti unaogopa kumweleza hatua zake za kukua. Mweleze tu, mwanangu, wewe ni binti na utakuwa hivi. Yaani kadri muda unavyoenda mweleze, mweleze, mweleze. Itafika mahali kuna vitu vitaanza kutokeza na hivi na hivi. Sasa wewe hutaki kueleza, ataenda kuuliza kule kwa watu. Akiuliza anaambia, unajua ukiona hivyo dawa yake ni hii, uje huku tukusaidie kupata dawa. Ndio atakapopewa dawa. Mfanye awe nani? Rafiki yako.